Haya, baada ya kumalizana na upande wa huu Cedric Kaze ambaye kwa bahati nzuri sana anazungumza Kiswahili kimenyoka kabisa. Nini mashabiki wa soka Tanzania watarajie kukipata kwa siku ya kesho?
Asante sana. Kitu cha kwanza gisi mwenzangu mwenye alitangulia alisema kuona number of cameras na journalist wako hapa inaonyesha importance ya game ya kesho. Inaonyesha kama kila shabiki penye iko wa Young Africans, wa Simba, hata kila shabiki wa mpira hapa Tanzania anangoja kwa hamu mkubwa mechi ya kesho. Ni mechi yenye ukiangalia kwenye historia ya kabumbu hapa Tanzania, ila kila siku ina drain watu wengi sana, ina drain passion kubwa sana. Huyu mwaka iko different juu ya gisi ligi imeanza, lakini nasema kama kesho tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza na bingwa mtetezi miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye yuko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi wanayanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu. Asante.
Kwa kocha Cedric Kaze, yes.
Coach, ni dabi yako ya kwanza, wachezaji wako wengi hawa, unaonaje wachezaji wako, mentality yao, kama wana pressure au
Tunaweza hawajazoea derby, hata wenyewe wamezoea derby. Unfortunately hawataweza kutusaidia kama Haruna Niyonzima ameumwa, na tunaona kama hali yake iko inaenda vizuri, lakini hajafikia muda wa kucheza mechi. Lakini wengine hata hawajacheza hiyo derby, mchezo utakuwa uwanjani, ni wachezaji 11 kwa 11. Kitu kitaongezeka tu ni watu wenye watakuwa kwa stadium, watakuwa watu wengi, hicho ndio kitu kitaongezeka. Lakini sisi tunataka kutumia uzoefu wa timu kucheza pamoja na uzoefu wa kila mtu kwenye alikuwa kucheza mechi ngumu kama hizo, njoo tusaidie.
Swali la
Mechi ya kesho ni Haruna Niyonzima ameugua malaria wakati tuko kanda ya Ziwa, mpaka hivi hajakuwa fiti kuelekea mchezo wa kesho.
Hata sisi kwenye timu tumemruhusu jana kwenda kwenye national team ya kwake. Mchezaji Carlinhos ameanza mazoezi juzi, lakini ilikuwa kama wiki 3 hajafanya mazoezi. Sasa nasikilizika kama hatakuwa fiti kwa mchezo wa kesho. Mapinduzi Balama ni injury ya muda mrefu, na kuna mchezaji mwenye alikuwa kwenye under 20 ya kwetu Adam Kiondo, na yeye hatatumiwa kwenye mchezo wa kesho. Tumemruhusu kwenda kwenye camp ya national team ya under 20. Lakini wenye wanasalia wote wako vizuri, hatuna mchezaji mwenye ko suspended, wengine wote wako vizuri.
Changamoto hii kuelekea katika dabi umejipanga namna gani?
Fanyia kazi, tunajua kama ni kitu chenye tunapaswa kuimprove kila siku, sio safu ya ushambuliaji tu, ni na atagisi tunafika kwenye final third ya mwenzetu, pasi za mwisho. Unfortunately tunakosa wachezaji wenye tunaweza sema kama wako creative, wale wachezaji wenye wanaweza katoa zile pasi za mwisho wakamiliki mpira kwenye area zenye zina watu wengi kama Haruna, kama Carlinhos, lakini wengine wenye wako tayari kwa mchezo wa kesho na wako tayari kwa kupambana juu ya rangi ya Young Africans.
Asante coach. Welcome.
Thank you very much. First of all, I say Alhamdulillah for today. Today is big day for us, Friday.
Yes. Can you this? Yes.
First of all, Alhamdulillah for today is Friday. It's a big day for us. Alhamdulillah for that. And then I think tomorrow we have more big day because tomorrow we have a big game with Simba. And then I think it's not a joke. And this game we have taken it too serious. And them too, I think them too, they need it more. But we need it more than them. So I think it's not a joke for us. So what I can tell the Tanzanians and then the media that we are ready for our opponent.
Two sentences in Swahili, please.
In Swahili.
Yes, two sentences for the media.
I don't even know what to say.